Okay, karibuni sana katika darasa letu la leo, ikiwa ni mwendelezo kwa darasa la tatu. Darasa la kwanza tujifunza kuhusiana na introduction, darasa la pili tukajifunza kuhusiana na app, tukajifunza kuhusiana na app mbalimbali zinazozungumzia upande wa wallet, upande tukazungumzia ya wallet na vitu ya exchange. So sasa leo tunaenda kuiangalia shitcoin, trading ya shitcoin kwa ujumla, kwamba jinsi gani mtu ana uwezo wa kununua, jinsi gani mtu anaweza kuuza na ananunuaje na nini. Ndio maana nikasema kuna hatua jana tulijifunza kuhusiana na issue nzima ya kuweka pesa kwenye wallet, ambapo niwapatia na jinsi ya kufungua Binance account na jinsi ya kufungua wallet. Unaona, mtu yoyote aende akaweke pesa. Nadhani nilitoa hiyo homework kwa walio serious, nadhani walifanya. Kwa hiyo nitaendelea na tutaendelea direct na ya wallet. So upande wa exchange tumeishia pale. Exchange inatusaidia tu kuweza kupata crypto kuzileta kwenye wallet, kwa sababu sisi tunafanya trading ya nini? Tunafanya trading ya shitcoin. So tutaenda kuzungumzia hicho kipengele. Nadhani nitashare screen. Okay, so nitaenda kwenye Trust Wallet ambayo ni app ya kwanza tunaanza kuizungumzia, ni wallet ya kwanza ambayo tunaanza kuizungumzia jana. Nilisema kwamba tunapodili na trading ya shitcoin haihusishi exchange. Ni trading ambayo inafanyika ndani ya wallet yako tu, kama hivi mambo tunamalizia huku. Unachokihitaji tu hapa ni kupata yani kuwa na nini na kuweka pesa huku ndani ya wallet yako wewe. Kwa hiyo unaweza kuweka kiasi chochote, aidha ni dola 10, aidha ni dola 10,000, aidha ni dola 1,000, no limit. Kwa hiyo mtu anauliza swali, sijui inabidi mtaji ni kuanzia shilingi ngapi? Hakuna limit kwenye crypto. Kiasi chochote cha pesa unaweza ukaanza nacho, hata kama unataka ukaanze na 500, unaweza ukaenda ukaweka 500 kama wakala ataweza kukuwekea, unaweza ukaenda ukaweka hiyo 500 na ukaanza kufanya trade. So no limit. Unachotaka ukijua tu ni kwamba mtaji mdogo utakupa return ndogo pia, mtaji mkubwa utakupa return kubwa pia, hata na knowledge. Lakini ukiwa uko vizuri kabisa, ya mambo umeyasoma vizuri na umeiva, hata ukiwa na mtaji mdogo na dola 5 na dola 10, una uwezo wa kuikuza hata dola 500 ndani ya muda mfupi tu, hata wiki, hata siku, ndio inawezekana ikafanyika ndani ya siku moja kwenye hii trading ya shitcoin. So ndio maana nakwambia hakuna limit ya mtaji, ila limit ipo kwenye knowledge yako kichwani. Je, uko vipi kwenye knowledge? Yaani uko elimu yako ndio inayokufanya utengeneze pesa, wala sio mtaji. Kuwa na dola 10,000, mtu ambaye ana dola 100 au mtu ambaye ana dola 100 na mwenye dola 10,000 alafu hauna knowledge ya trading hii, na mtu mwenye dola 10 au sio mwenye dola 20, yeye atakuacha mbali sana, maana yeye ana uwezo wa kuikuza ile ikakuwa, ila wewe na mtaji wako huna kitu kichwani, na maana unaweza kwenda ukauchoma wote na ukaupoteza. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia. Ni trading ambayo inahitaji knowledge sana kuliko trading zingine zozote. Huo ndio tofauti wa kwanza ambao inatofautiana na trading zingine. Ni trading ambayo inahitaji kwanza ujifunze, uielewe ndi, bila hivyo ni bora usifanye tu mambo mengine. Yaani huku panahitaji knowledge, panahitaji ujue mbinu zake, panahitaji ujue strategy zote zinazotumika ili ndio uweze kufanya trading hii. Kwa hiyo kitu cha kwanza unataka kujua unaposikia shitcoin au unaposikia meme coin, hiki ni kitu kimoja. Baada ya kuwa imetengenezwa sarafu ya kwanza, hii sarafu ya Bitcoin, baadaye sasa walikuja kutengeneza Ethereum, ndio zikaanza kutengeneza coin zingine. Kwa hiyo coin zingine ambazo zilizotengenezwa, tuje tukapata kitu ambacho kinaitwa altcoin. So ndani ya altcoin kuna mgawanyiko wa aina mbalimbali za sarafu. Katika mgawanyiko tuje tunapata kitu ambacho kinaitwa meme coin pamoja na shitcoin. So hili ni moja ambalo linaitwa meme coin na shitcoin, linapatikana ndani ya hizi crypto zilizotengenezwa baada ya kuwa imetengenezwa hii BTC, zilikuja kutengenezwa ndani ya hii Ethereum, no, sorry, ndani ya hii hapa Ethereum. So zilikuja kutengenezwa coin nyingine mbalimbali ambazo tunaziona sasa kwenye crypto, zipo nyingi. Zilikuja kupelekea kutengenezwa hiyo. So ngoja ni hapo kubwa.
So mfano wa sarafu mbalimbali zilizopo, kwa mfano tukiziangalia hizi zote, kwenye ya kwanza ikiwa ni Bitcoin. So picha ya Ethereum ni hii hapa. Kwa sasa hizi zingine zilikuja kutengenezwa hizi nyingine hizi ndio tukapata altcoin, sarafu zingine za crypto, sio kuna Litecoin, sio kuna nini, sio kuna, yani zipo sarafu nyingi sana. Sasa bwana, kwa zimetengenezwa hizi, unaona, ilikaenda ndani ikatengenezwa sarafu nyingine. Maana sasa hivi tukiangalia tunazo sarafu nyingine nyingi sana, umeona. Sasa ndani yake ndio tukapata group ya kitu ambacho kinaitwa meme coin na shitcoin. Sasa hizi ni sarafu gani? Hizi ni sarafu ambazo zilikuja zikatengenezwa kutokana na watu kukaa chini wakaona kwamba tutengeneze sarafu ambayo yenyewe mtu atakuwa na uwezo wa kutengeneza pesa bila hizo coin, bila kuwa na use case. Unaweza kujua ni tunaposema use case ni nini, tunamaanisha kwamba sarafu nyingi hizi ambazo kubwa zinakuwaga zina kitu fulani ambacho kipo katika jamii, yani nisemeje, yani zina kama mradi au zina kitu fulani ambacho kwa kiko pembeni kina uwezo wa kuifanya hii sarafu iendelee kukua. Kwa mfano tukiangalia BNB, sarafu ya BNB, BNB sarafu ambayo yenyewe haitegemei watu wainunue ili ipande thamani kama tunavyozoea, lakini yenyewe inatumika kama fee, kama makato. Kwa kile kitu kinafanya ile BNB iendelee kuwepo siku zote na watu waendelee kuihitaji kila siku kuitumia, kwa sababu ukitaka kutrade shitcoin inabidi uwe na BNB na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunapokuwa nafanya zile transaction na nini, kuna fee ambao wanakata, kuna makato ambao wanayakata. Kwa hiyo yale tunaweza tukasema ni moja ya use case hiyo sarafu ilionayo. Lakini kuna kama Ethereum na yenyewe pia hii sarafu makato yanakatwa hivyo. Kuna sarafu zingine zina miradi katika jamii, unakuta sarafu nyingine inadili na labda ina makampuni makubwa ya bia kwenye manchi makubwa. Kwa unakuta zile yale makampuni yake ya bia yanaweza yakaisupport kinamna moja nyingine hii sarafu kuendelea kuwepo au kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo unakuta haitegemei tu watu wainunue. Sasa tunapokuja kupata sarafu ambazo hazina miradi au mikakati au mbinu, ndio hizo sasa tunakuja tunaziita ni shitcoin. So zimetengenezwa, hazina malengo ya kudumu kwa muda mrefu, hazina mbinu yoyote kwenye jamii, ila lengo la kuwepo zipo tu ili watu tu waweze kutengeneza pesa, zeni mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo kikubwa katika shitcoin ina maana ni moja ya trading ambayo ilitengenezwa au ililetwa ili tu watu waweze yaani kama ni kuweza tu kuwapa utajiri watu basi. Umeona? Kwa hiyo hazina use case. Ndio maana kutokuwa na use case au kutokuwa na miradi yoyote katika jamii ikaitwa ni shitcoin, maana hazina miradi au hazina zote ambayo ni mizuri kwa ajili ya kusaidia. Ila zenyewe zimetengenezwa tu ili wale wajanja ambao wataweza kujua jinsi ya kuzitrade na wakaweza kuingia mapema sokoni wakatengeneza pesa nyingi sana. Ndio maana hizi huwezi kuzitrade kivyovyote tu, lazima uwe kumbe na unajua strategy za kuzitrade ili uweze kuvuna hizo pesa zake. Kwa hiyo kitu cha msingi na muhimu kwanza ni kujua jinsi ya kufanyaje ya kutrade, kwa sababu ni trading ambayo inahitaji ujue mbinu zake. Kwa ni trading tunaweza kwa ajili ya watu wakatengeneza, unakuta haina miradi. Kwa hiyo ili mtu aweze kutengeneza pesa inategemea watu, yani watu ndio wanaoipandisha thamani na watu wanaoishusha thamani. Kwa ina maana watu wakinunua zaidi ndivyo thamani yake itapanda zaidi, ila watu wakiuza zaidi ndivyo thamani yake itafanyaje, itashuka. Kwa hiyo haitegemei sijui kuna watu watafanya market sio itabiria market hivi, no. Ni watu watakavyozidi kuwekeza zaidi kwenye token ndivyo token itapanda thamani, lakini watu watakavyozidi kuuza ndivyo token itashuka nini thamani. Kwa hiyo ndio maana ni rahisi kutengeneza pesa nyingi, kwa sababu unaweza kuweka labda kwenye token mfano ukaweka $10, alafu zile watu wengi wakaja wakaanza kufanya kuinunua ile token. Zile watu wakaja kuinunua, wewe unashangaa hela yako ikaenda. Kwa maana hapa tunaonyesha hii XF1. Umeona? XF1. So XF1 ni nini? Inamaanisha mtu ambaye ameweka mtaji wa $10 unakuwa umeenda mara 1000. Ni vitu ambavyo vina happen kwa siku moja, mbili, kwa dakika, kwa masaa. So tukikalculate tu kwa mfano, mtu mwenye $10 akidouble $10 yake mara 1000, ambao ni vitu huwezi kuvikuta kwenye trading nyingine yoyote duniani, anakuwa ana $10,000. Sasa mtaji wa $10 unakupa 10,000, na vitu ambavyo vina happen vingine vinatokea ndani ya masaa, ndani ya siku na nini. So tukileta katika tu pesa yetu ya kibongo, hiyo $10,000 inakuta kitu kama milioni 28. Sasa milioni 20 ambao ilikuwa ni wa $10, ambao $10 tukiangalia $10 tupige kwa rate 2700 ambao wanauza mawakala mara 10, no, 700 mara 10, Unaona 27,000 inakupa milioni 28. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuta vina happen mara nyingi kwenye shit kwa sababu ya tabia zake ilizonazo kwamba yani yenyewe watu wanaozipandisha thamani, na mara nyingi zinakuwa ni sarafu mpya ambazo zimeanzishwa, yani sarafu mpya ambayo imeanzishwa leo, imeanzishwa jana. Kwa sababu unavyojua Bitcoin ilianzishwa mwaka 2008. Sasa kuna sarafu zingine hii tuko tunaongea hivi, kuna sarafu nyingine hivyo. Kwa hiyo zile zenyewe sisi tutakuwa tuna deal na zile sarafu mpya mpya ambazo zinaanzishwa, kwa sababu zinavyoanzishwa ndio zinapelekea kupanda kwa thamani yake kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo maana unaweza kukuta mtu akawa na mtaji sasa hivi, baada ya muda mfupi akawa ametengeneza kiasi kikubwa cha pesa, kwa sababu ni trading ambayo thamani yake yani inapanda kwa tofauti na nini, ikishapanda ina muda wote inaweza ikashuka. Kwa hiyo ujue start, okay, kumbe nikishapata faida kwa kiasi fulani natakiwa iwe faida yangu then ni ndio maana tunafanya kitu kinachoitwa buy and sell. Hatu hold. Ku hold ni kuchukua token ukaishikilia kwa muda mrefu. Ila kwenye shitcoin hatufanyi hivyo. Unanunua token, baada ya kuona imepanda unaiuza na unaondoka na faida yako. Unanunua token maybe ikiwa iko chini kama hapa, unaona ikishapanda thamani yake ikafika mpaka huku juu unauza, kwa sababu ikishapanda lazima ije kushuka. Yaani maana kushuka ni kwa nini? Kwa sababu hao watu wote ambao wananunua wananunua wananunua, ikishafika huku juu na maana wanakuwa wameshapata faida. Kwa wakipata faida wataanza kuuza. Umeona? Kwa lazima ujue mida sahihi ya kuingia sokoni na ujue mida sahihi ya kutoka. Hivyo ndio vitu vya muhimu vya kuzingatia sana. So hizi ni token ambazo huwa zinapanda sana. Unaona kwa mfano kama hii ni shit, unaona kwa mfano kama hii unaonyesha hapa ilikuwa iko deep kabisa, yani ilikuwa iko chini. Mwisho wa siku umeona ilikuja ikapanda mpaka huko. Unaona na hii pia ilikuwa iko chini, mwisho wa siku inakuja inapanda inapanda mpaka huko juu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vina happen. Sasa ukija kuangalia price hapa ilipotokea hapo, unakuta hapa ilikuwa ni imeenda labda hata x x 30, x 40. Au nikisema x, yani nikisema tu x moja inamaanisha kama ulikuwa na mtaji wa dola 10, x moja unakuwa ni dola 20. Kama ulikuwa na mtaji wa dola 50, ukisema x moja ina maana unakuwa umeidouble, yani ule mtaji wako mara moja. Kwa hiyo au ukisikia mnasema 100% imepanda 1,000%, 100% inawakilisha x moja. Kwa hiyo kuna token sio imeenda 2,000 elfu ngapi, unaona. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ametengeneza, unagawia 100, yani utaona hizo ni sawa sana na x ngapi. So vinakuwa vinatokea sana. Umeona tunaanza kama shirika ambazo zinakuwa zina pump sana, unaona. Kwa mfano kuta mtu alinunua hapa, then baada ya kufika huku juu anakuwa ameshatengeneza faida yake nzuri, anakuwa amefanya anatoka sokoni. Kwa hiyo bila kujua wapi nimeshapata faida niuze na nini, unaona. Kwa hiyo unaweza kunapanda muda mfupi, sio kama hizo token zingine kubwa unanunua leo unakaa nayo sijui wiki, mwezi ndio uje upate faida. Yaani huko hiyo hela yako au mshahara ambao mtu akaingiza ndani ya mwezi mzima, huko unaingiza ndani ya dakika 2 mpaka dakika 3. Unaona, ukipata token nzuri tu ambayo ikafanyaje ikapanda. Maana kuna token zinaendaga mpaka x20 ndani ya muda mfupi. Maana kwa mfano kama hii hapa, hiyo imeonyesha hapa imeenda hii sarafu gani? Sijui itakubali kuzoom. Hizo ni Bitcoin. Tunataka tutafute shitcoin moja hapa. Angalia shitcoin chart. Kwa mfano tukiangalia hii sijui itakuwa imeandikiwa asilimia na haijaandikiwa, lakini inaonyesha ilianza hapa chini ikiwa na thamani ndogo, then imekuja ikapanda huku juu. Kwa hiyo okay, hii hapa sasa unaona hapa hivi hapa token, ngoja sasa niwaonyeshe kitu kimoja uone ni how mtu anaweza akatengeneza pesa nyingi sana kwenye shitcoin. Umeona hii ni kipindi iko deep, kipindi inaanzishwa sasa, ambapo sasa sisi tunazinunuaga zinaanzishwa hizi shitcoin. So inaonyeshwa hapa kipindi inaanzishwa ilikuwa na thamani ya 0.002, yani ili umiliki hii shitcoin moja thamani yake ni 0.002. Zinunua 30 au 40, utaangalia tu kwa mfano labda una dola ngapi, kwa mfano labda una dola tuseme una dola, ina maana unagawia hiyo price hapa kwamba unajua utapata token ngapi ambayo 0.002 tukigawia 0.000023. Unaona, kwa kumbe ukiwa na mtaji wa dola 10 utapatiwa token 4347. Sasa token ukipatiwa, ina maana unakuwa umezinunua, unakuwa unamiliki, unakuwa una token yani hizi Token 4,000 ambazo zina thamani hii. Umeona? Kwa hiyo sasa kumbuka una kila token moja, yani hizi token 4,000 umezinunua kwa dola 10. Lakini kila token moja katika hizi zina thamani ya 0.0 ngapi? Sasa thamani yake ikipanda, ina maana labda ikakata 0.1 hapa. Na ndio ile sasa thamani yake tumeona hii imepanda kwa mfano mpaka imefikia hapa, thamani ya token moja ni 0.0 0.045. Kwa hiyo ina maana token moja imepandisha thamani. Wewe kumbuka ulinunua unazo token 4,000, si ndio? Tumenunua kwa dola 10 tukapatiwa token ngapi? 4,000. Sasa tunakuja sasa tunaangalia wakati ule tumenunua zilikuwa zina thamani. Sasa tunakuja sasa tunachukua elfu, tunakuja tunachukua sasa kuna calculation moja ambayo unaipiga sasa, unaweza kujua faida ya ambaye ameweka dola 10 hapa, baada ya kufika hapa anakuwa amepata faida kiasi gani. Na hiyo calculation tunavyopiga tunapigaje? Tunachukua yule mtu mwenye dola 10, then tunagawia hii price ambayo iko juu, yani price pump ambayo tayari isha pump au unaoitabiria panda, umeona? Ambao hapo sasa ndio 0.0 ngapi? 0.045. Halafu tunakuja kunagawia ile price ya huku chini ambayo mtu aliingilia sokoni alipowekea hela, ambayo ndio ile sasa 0.0023. So tunakuja tunagawia 0.00. Okay, unaona kwa mfano mtu ambaye aliingia na dola 10 profit ambayo anakuwa ameipata anakuwa na dola 96,600. Dola 96,000 tukirudisha sasa kwenye tukajua tupige tu hata kwa ile 2,700 ile ile mara dola 96,000. Hata tusiandike na yale manamba, tufanye tu dola 96,000. Unaona, kwa mtaji wa dola 10 ambao dola 10 ni sawa na 27,000, unakuja unatengeneza milioni 259. Unaona, kwa hiyo yani ni kitu ambacho ukisikia shitcoin can change your life, tafsiri yake sasa ndio ile kama unavyoiona. Kwa unapokuwa unanunua token hapa ikakata sifuri kadhaa tu ikapanda hivi, inamaanisha thamani yake inakuwa imepanda juu sana. Yani thamani yake ile wewe ulivyoinunulia hapa na kuja imefika hapa, thamani yake inakuwa imekuwa yani imekata, yani imepanda kwa speed, yani kama vile ulikuwa umenunua kitu chenye thamani ya dola 1, alafu kitu chenye thamani ya dola 1 kikaja kikapanda thamani yake mpaka ikafika labda thamani dola 5, na wewe ulinunua kivitu kikiwa na thamani ya dola 1. Kwa baada ya huku ukisema uviuze ule muda, kumbuka unauza kitu kimoja kikiwa na thamani ya dola 5, kwa unajuta ndio umetengeneza faida. So ndio mfano wa jinsi mambo yanavyokuwa. Umeona? Kwa hiyo hao mtu anatengeneza ikiwa ina thamani ndogo, then ikaja ikapanda thamani yake, ndio unakuta anakuwa ametengeneza pesa nyingi. So ni vitu ambavyo vinaweza vika happen ndani ya muda. Kwa mfano kama hii ime happen ndani ya siku 30. Hii ime happen ndani ya siku 30. Kuna zingine zina happen ndani ya siku 7, nyingine masaa 20, nyingine ndani ya lisali moja. Wewe inategemeana. Kuna mizi nyingi nazo zifahamu huwa zina happen ndani ya masaa. Kwa mfano unafanya trading ya shino sana sana tuna trade ndani ya siku masaa 5. Ukikaa sana sokoni masaa 2, masaa 3, umepata zako x5 x ngapi na umetoka zako sokoni. So kama una mtaji wa dola 100 unatoa umeupeleka mpaka 5, una mtaji wa dola 200 unakuwa umeupandisha hivyo ndani ya masaa, ndani ya dakika. Kwa hiyo sasa, so hiyo ndio tafsiri rahisi ya shitcoin. Kumbuka hakuna use case. Wanaweza zipandisha hivi na watu wanavyozidi kununua ndio thamani yake inapanda, watu wanavyozidi kuuza thamani itafanyaje? Thamani itashuka. Lakini uzuri wake ni kwamba thamani inaweza ikashuka lakini ikapanda tena. Sio kwamba ikishuka mtu amepoteza. Yaani kwa mfano mtu ambaye alinunua labda hapa hivi. Yaani huyu mtu alienda akaweka pesa zake za hapa ili kushuka hivi alikuwa yupo kwenye hasara. Lakini kumbe kama kutoka sokoni kaendelea kustay na zile zile pesa zake, ilivyokuja tena kupanda hapa ilikuwa iko kwenye faida. Yaani ile ilivyopanda ilivyotokea ilishuka mpaka hapa, mfano akapata loss ya 50% ya mtaji wake. Ilivyokuja ikarudi tena mpaka hapa akarudisha mtaji wake. Ilivyokuja ikapanda mpaka hapa akapata zake labda faida tena asilimia nyingine tena 50. Kwa mfano kama hapa aliweka dola 10, ilivyoshuka hapa akabakiwa na dola 5, sio iko kwenye hasara, lakini hakuuza. Umeona? Kwa hiyo kumbe faida unaidhibitisha wewe kutoka sokoni, maana umedhibitisha kumbe ndio nimepata faida. Lakini usipotoka inarudi tena token yako inapanda, kwa mfano kama mpaka hapa ina maana ukosha rudisha ile loss, maana ni dola 10, ikija ikapanda tena mpaka hapo tutakuwa na dola 15. Umeona? Kwa kumbe hela inaweza ikashuka, lakini pia inaweza kufanyaje? Inaweza ikapanda. Turudi kwenye wallet. Nataka tu hapo mpate concept kamili unapoambiwa shitcoin. Unaweza kufikiri shitcoin ni aina ya kura sarafu mbalimbali ambazo utakutana nazo. So zinakuwa kama hiyo. Sasa au tunanunua na tunauza token. Cha kwanza kila network, yani kwa mfano tukizungumzia hii hapa BNB, tukizungumzia hii hapa BNB, no, not Bitcoin. Bitcoin haina shitcoin. Kumbuka tulisema ni sarafu ambayo haina uwezo wa kutengeneza sarafu zingine ndani yake. Hii BNB inaweza inatengenezaga shitcoin zake, kuna hii Match shitcoin zake, kuna Ethereum inatengenezaga shitcoin zake ambazo zinatengenezwa chini yake kama nilivyozungumzia ni token. Unaona? Sasa tuzungumzie token za BNB. Unapokuwa una trade token za BNB au shitcoin za BNB, inabidi utumie hii wallet ya nini? Hii wallet ya Trust Wallet ndio unatakiwa kuitumia unapo trade token shitcoin za BNB. Kwa kumbe network unapokuwa unacheza nayo kuna wallet special ambayo inabidi uitumie ambayo ni nzuri. Kwa mfano kama tulikuwa tuna deal na BNB, shitcoin za BNB inabidi tutumie hii nini? Trust Wallet. Lakini tulikuwa tuna deal na ya shitcoin za Solana inabidi tutumie hii hapa wallet ya Phantom. Lakini tulikuwa tuna deal na shitcoin za Ethereum inabidi tutumie wallet moja inaitwa MetaMask. Where is MetaMask? Hii hapa Max, umeona? So tunaanza na BNB. Ambapo hapa tuna deal na Trust Wallet. Hapa tuelewane vizuri, usije ukaniuliza nitaweza nikatumia wallet fulani. Kila wallet ina special coin ambazo inazitumia. Tukianza na hapa, naomba kwanza nijue kama ninasikika, nisije nikawa naendelea mwenyewe tu. Nasikika vizuri? Halo?
Unasikika, unasikika.
Okay, sawa. Tuanze kwenye upande wa BNB. So shitcoin za BNB ukitaka kufanya trading zako unafanya ndani ya hii hapa Trust Wallet, umeona? Kwa hiyo kuna shitcoin nyingi ambazo zinatengenezwa chini ya hii chain ya BNB. So kitu cha kwanza unapotakiwa kwenda kununua, kuna kitu ambacho unatakiwa uwe nacho ambacho kinaitwa address. Kesho nitakizungumzia in deep hiki kitu, lakini wacha nikachukua hapa ili tuende faster. Okay. Nataka nitafute shitcoin moja mfano hapa. Kuna kitu kinaitwa address, nitaeleza jinsi ya kukipata. Unapotaka kwenda ku trade shitcoin au kununua shitcoin, lazima uwe na hiyo address. Ina maana kila shitcoin ina address yake. Umeona? Lazima uwe una hiyo address ya nini, ya shitcoin. Hiyo address ndio utaenda kuitumia kununua kitu ambacho inaitambulisha. Yaani ndio inayosema ndio kama address ya hiyo shitcoin, ndio inayoitambulisha. Kwa hiyo popote utakapoipeleka utaweza kupata data zake, utaweza kutumia hiyo address kununua, unaweza kuitumia hiyo address kama unataka kwenda kuangalia chart yake ilipanda imeshuka, unaenda kuangalia pesa zako kutoka umeiconnect sehemu fulani, lazima uwe na hiyo address. Kwa hiyo sasa hiyo address ndio nikisema tuifungue hapa kwenye chart. Shitcoin yenyewe ambayo inatuonyesha chart yake. Umeona kwa mfano kama hii imepanda kweli, umeona? Tuangalie imepanda asilimia ngapi. Hii mpaka hapa imepanda asilimia 19. Kuna maana mtu ambaye ameweka mtaji wa ngoja tuchochore chini kwa mfano kama hapa hivi 20%. Ina maana hiyo ni 20% ya pesa yako. Kama umeweka labda kwa mfano dola 10, ina maana 20% yake ndio unakuwa hapa mtu amepata faida 20% ya nini, ya pesa yake. So hii unaona ndio iko katika mtiririko kupanda. Zipo nyingi. Zipo nyingi sana. Kwa mfano hii ni Pepe, kitu za kawaida. Kwa mfano hii tukicholea chart hapa, hii imepanda 8% mpaka kufikia hapa. Sasa nachotaka kuonyesha kwamba ni address ndio kitu pekee ambacho kitakufanya, yani ndio kinakupa detail ya hiyo shit. Kwa mfano ile address tulio copy, nikija nayo kwenye hii hapa site, nikija nayo kwenye hii site, ngoja nirudi nyuma, nikaja hapa sehemu ya search, nikaweka hii address, nikaipaste hapa, ina maana inafunguka ile nini ile kumbe address ni kitu ambacho kinani direct moja kwa moja kinanipeleka kwenye token husika. Kwa hiyo sasa tunaenda kuiangalia hii, umeona? Kwa hiyo ile address itakuletea jina la hiyo shitcoin inavyoitwa. Kwa mfano hii shitcoin inaitwa Baby Pepe, unaona? Inaitwa Baby Pepe na iko chini ya hii hapa mbele pameandikwa WBNB, na hapa tu haijamalizia vizuri kuandika. Unaona imeandikwa WBNB, umeona? Kwa hiyo hii ni shitcoin inaitwa Baby Pepe. Kwa kumbe address ndio itanifanya itakuja kunionyesha huku chini hawa no, hawa ni buyers and sellers.
Maana huyu ni mtu ameweka dola 300, huyu mtu ameuza dola 600, maana ashapata faida. Mwingine ameuza 700, unaona ashapata faida. Kuna hawa wameweka dola 2000, unaona hawa wameweka 2000. Kwa hiyo kumbe hawa ikija kupanda tu kidogo dola 2000 zao, unakuta mtu amezipandisha. Utaona unakuta mtu hapa dola 2000, kuna mwingine utashangaa anakuja anauza labda 7,000 elfu ngapi, nyingi pia na wanaondoka pesa nyingi. Kwa hiyo ni mfano wa watu, yaani huyu ni mtu tu kama wewe ameingia soko na ameweka dola zake 600. Na huyu ni mtu kama wewe ameingia soko na ameweka dola zake 24. Umeona kuna limit kubwa, kuna mtu anaweka dola 14, kuna mtu anaweza kaja kanunua hata kwa dola ngapi tuone. Hata dola moja unaweza kumpata. Maana no limit. Wengine sijui 29, wengine 17, kama unavyoona hapa. Hawa ni watu wanaonunua. Unaona, huyu amekuja ameuza dola 400. Nitafute nyingine huo. So unaona kwa mfano kama hii, huyu jamaa amenunua hii shitcoin kwa dola 0.99. 0.99 tukichukua elfu mbili mia ngapi? No. Tuchukue 0 point tujue hiyo. Alafu tuje tuigawie na rate ya 2700. Yaani 0.99. Si ndio? Then tunakuja tunagawia rate ya 2000, sasa hivi ni 2700. Kwa hiyo sasa na TZ shilling au ni kwa piga calculator. Ina maana 0.99 ina maana ilikuwa inaelekea kuwa dola moja, dola moja kwa rate ya kawaida ni 2500. Sasa tuseme anyway, tusitumie muda mrefu, lakini tafsiri yake ilikuwa inakaribia dola moja, ambapo dola moja kwa mawakala wanaiuza kwa 2700, elfu mbili mia ngapi. Kwa hiyo ina maana huyu mtu tuseme ameweka, tuseme basi ameweka 2400 au elfu mbili mia ngapi, yaani ameenda amenunua kwa hiyo, na hapa atasubiri panda panda panda. Kwa hiyo mwingine ameweka 7, mwingine 100, mwingine 22, mwingine 52, mwingine 7, kuna huyu mwingine ameshapata faida zake, ameuza zake dola 9. Kwa hiyo hizi nyekundu ni za watu walizouza na hizi ni za watu ambao wamenunua, umeona. Kwa hiyo sasa yani hiyo shitcoin usifikiri kwamba ni kitu sija, yani shitcoin ndo hizi chati zake ndo zinakuwa zinaonekana kama hivi. Kuna site ambazo ni special kwa ajili ya kuangazia, umeona, kisha tunaenda kuangalia na graph zake ambazo zinaonyesha pump and dump ndo hizi. Yaani umeona kwa mfano kama hii, ndio tuiangalie hii ilikuwa deep hapa, then imekuja imepanda mpaka hapa, umeona ya asilimia ngapi? Nakumbuka hiki ni kitu ambacho kimetokea ndani ya dakika moja. Hiki ni kitu ambacho kimetokea ndani ya dakika moja kama ambavyo unaona hii hapa chart. So ile address inatuleta hapa, inaweza kukupeleka sehemu yoyote. Kitu cha kwanza lazima uwe na address. So hii ni kitu labda umeshaangalia, umeona labda na yes nataka nikainunue na mimi labda nataka nikaweke hela nisubirie ipande labda itoke hapa, itoke huku juu kabisa, then mimi nitoke zangu na faida. Sasa hau utakuinunua au utaenda kuweka pesa zako pale ili usubirie ipande upate faida utoke sokoni. Hapo kitu ambacho utahitaji kwanza uwe na pesa kwenye wallet. Ukishakuwa na pesa kwenye wallet lazima uwe na BNB kwenye wallet yako. Maybe hapo umeshazoeka dola 10, dola 20, dola 30. Kwa baada ya kuwa na BNB tunazo site zinatumika kwa ajili ya kununua hizo shitcoin zenyewe. Kwa hiyo site zinatumika kwa ajili ya kununua na kwa ajili ya kuuza. Kuja hapa option ya mwisho hapa. Then hii utakuja hapa utaandika site ambayo inaitwa PancakeSwap. Hii ni site special kwa ajili ya kununua. Okay, screen bado inaonekana maana kama mtandao ulikuwa umeshake kidogo.
Ah, inasumbua bado kidogo,
Hello? Screen inaonekana au haionekani?
inasumbua, inasumbua, inasumbua,
Screen haionekani. Ukisema inasumbua sikuelewi, yani inasumbuaje?
haionekani vizuri.
Ina scratch, yani mara ionekane mara isionekane.
Ngoja ni share upya. Hapo inaonekana.
Naonekana hapo.
Okay, so nimesema ukitaka kwenda kununua bitcoin yako utakuja katika, utaingia kwenye wallet.
Imepotea.
Haionekani.
Halo, imepotea tena.
Okay, ngoja ni share. Hapo inaonekana.
Hapo tunaiona.
Okay, sema kitu cha kwanza lazima utakuwa na pesa kwenye wallet. Then after hapo utaingia hapa chini hapa kwenye wallet yako ya Trust Wallet, utaingia hapa sehemu ya mwisho hapa. Then after kuja kutafuta site moja ambayo inaitwa PancakeSwap, utaiandika hapa PancakeSwap. So hii ni site special kwa ajili ya kununua na kuuza shitcoin. So ukishaingia katika hii site utaifungua. Then je, ifunguke hapa. Yes, ikifunguka itakuwa na muonekano kama huu, umeona. Cha kwanza inaweza kama imefunguka kwenye hii option hapa, hii au hii yoyote, ila wewe ipeleke ije kwenye hii hapa ka option ka mwisho katika andikwa trade. Then kumbuka una deal na network gani? Una network inaitwa BNB. Kwa hiyo utakuja utapachange kama patakuwa pameleta Ethereum. Hii ni nembo ya Ethereum, so utaichange hii uitoe. Utabonyeza hapa katikati, then uta choose BNB. Kwanza wallet yako inaweza ikawa haiko connected, itakuandikia connect wallet. Kwa hiyo uta connect. Ukisha connect hapa hivi, kuja kwa mfano ni disconnection na upya. Itakuletea kama hivi. Kwa hiyo utabonyeza hapa ili connect. Utakuja utabonyeza hii hapo wallet, then ikiwa connected itakuwa iko kama hivi. Kwa hiyo utafuta zile process kama itakupeleka wapi wapi, utafuata ili uhakikishe imekuwa connect. Ikisha kuwa connected, ina maana hapo sasa uko tayari kwa ajili ya kununua na kuuza. Kwa nini tuna connect? Tuna connect kwa sababu hii ni site tu, ina maana haina access na pesa zetu kwenye account. Kwa tunavyo connect tunaifanya ipate access ya pesa kwenye account ziweze kusoma hapa ili uweze kufanya manunuzi na kuuza. Na then after kuuza udisconnect uendelee na mambo yako mengine. Site kabisa wala haina shida kwamba nikiconnect na site yangu inaweza kuleta ni connect na wallet yangu inaweza kuleta shida yoyote, hapana. PancakeSwap ni site special kwa ajili ya kununulia na kuuza, ni official site, umeona. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa umeshai connect hapa, itakusomea balance hapa. So na BNB zitasoma hapa kama ziko 10, kama ziko 0 point ngapi, kama ziko ngapi zitasoma hapa. Kwa baada ya kusoma hapa, ina maana sasa wewe hapa hivi uko tayari kwa kwenda kununua shitcoin yako. Jinsi gani tunanunua? Hapa juu kutakuwa kuna hiyo BNB ambayo ina pesa yako, lakini hapa chini kutakuwa kuna hiyo shitcoin yako. Hiyo shitcoin utaiwekaje? Inawezekana ndio kumbuka sisi tuna address. Kwa hiyo utakuja hapa palipoandikwa hii coin hautakiwi kuinunua hii. Kwa hiyo utaibadilisha. Utapobonyeza na kwenye kubadilisha unapobonyeza hapa, unaibonyeza hii, ukishaibonyeza unakuja sasa una paste ile address ya shitcoin yako. Tumeona ndio imekuja hapa. Kwa hiyo unakuja unaibonyeza kwa hapa chini. Kwa hiyo inabidi iwepo hapa. Kwa hiyo kabla kwenda kununua unahakikisha juu kuna BNB, chini kuna ile shitcoin yangu unaenda kuinunua. Unaiweka kabisa hapo, unaonekana unahakikisha kabisa imekuja hivi, imekuja na jina lake. Haya, hapa hivi unaweka amount kama unataka kununua kwa dola moja, unataka ujue kuandika BNB. Labda unataka kununua labda kwa dola 0. Kumbuka BNB moja ina thamani ya dola ngapi? Ya dola 100 ngapi? Sio, so unataka kujua kwamba dola 5 zinaandikwaje. Kwa hiyo kwa mfano kama kuna hapo imeandikwa 0.01 na thamani ya dola 5, kwa kumbe sio dola 5, labda unataka kununua kwa dola 5. Unaona? Kwa hiyo sasa baada ya kununua, ukishaweka unaweka hapa dola 5 yako. Baada ya kuweka dola 5, ukija hapa chini na kuonyesha kwamba kwa hizi dola 5 zako utapata hizi token za vipepe sijui elfu kumi na ngapi, si ni laki, ni 100,000, sijui 98,970 na ngapi, token ambazo unazipata ambazo zitakuwa zina thamani ya hiyo dola 5 yako, ambazo ina maana zikija kupanda thamani yake ndio na hela yako utakuwa unaona hapa inapanda. Umeona hapa hivi chini zikiwa zinapanda thamani, utakuwa unaona inahesabu labda dola 6, labda dola 10 imefika, dola 12, ikishuka kidogo unaona imeshuka 8, inarudi 9. Yaani vitu unakuwa vile vinafanyika, unaona yani movement zote zinaendelea, unakuwa unaziona hapa movement, yani ikipanda unaona, ikishuka unaona hapa. Hizi dola hapa chini zitakuwa zinabadilika baada ya saa kuwa umenunua, basi bado hujanunua. Kwa hiyo ukishaweka, usha set vizuri hapa, umeshaweka amount ya kununua na hiyo shilingi yako hapa chini imeshatoka, utapokea token ngapi. Unakuja hapa chini unapata kuja option ambayo imeandikwa swap. Mimi haiwezi nikija kwa sababu sina balance kwenye BNB, ndio maana niandika hivi kwamba niongeze B. Kwa hiyo baada ya kuwa umeweka pesa, na maana itakuja hapa neno litakuandikia swap. So utaswap. Baada ya kuswap utaconfirm, itakuja option ya kuconfirm. Ukiconfirm na maana tayari utakuwa umesha nunua token yako, na hapo utakuwa umemaliza kazi ya kununua shitcoin. Na hivyo ndo simple tunavyonunua token. Na ukishanunua ukirudi kwenye wallet yako utaikuta ipo ndani ya wallet, yani utaikuta wallet yako na dola 5 zako hizo na nini. Kwa hiyo utakachokuwa unakifanya pale ni kusubiri ipande thamani upate faida ili uweze kuuza faida yako. Baada ya kupata sasa faida, jinsi gani unauza?
Ndio tumejua kununua, tunanunua hivyo kumbe. Okay. Kwa baada ya kununua ina maana kazi ndio nayo isubiri ni kusubiri ipande thamani ili niuze. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kukifanya ni kujua kuuza. Kwa kuuza tunauzaje? Baada ya kuwa umeshanunua token yako, sitakuwa iko chini. Ukitaka kwenda kuuza ina maana sasa hivi tunafanya vice versa. Kipindi tunanunua yenyewe tuliweka chini shitcoin yetu, lakini kumbe kipindi tunauza shitcoin yenyewe inatakiwa ikae juu. Kwa hiyo sasa hii hapa tutairudisha juu. Kwa hiyo kurudisha juu unarudishaje? Unaona kama hapo katikati haka ndo unakabonyeza pap, inapanda juu. Ikishapanda juu ina maana kumbe tunaenda sasa kuuza. Kwa hiyo utaacha ikae juu hapo, then utaweka maximum, yani pesa zako zote. Sasa mimi sina hapa, lakini ukiwa nazo hapo utaweka maximum, yani utaweka zote zile token zote zote kwa pamoja. Then baada ya kuweka zile zote kwa pamoja, ina maana una sasa kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ni maana tunazitoa zile shitcoin huku tunazirudisha kwenye coin yetu ya BNB. Lakini kumbe kipindi tunanunua tulikuwa tunazitoa kwenye hii coin yetu ya BNB tunazipeleka kwenye shitcoin, tusubiri pale thamani tupate faida zetu tuzirudishe huku. Kumbuka ukishakuwa na BNB sasa unaweza kwenda kuuza kwa wakala. Huwezi kwenda kuuza kwa wakala shitcoin. Na shitcoin fulani nauza. No, inabidi uzirudishe kwenye BNB ukaziuze. Kwa ukishazirudisha sasa hapa ina maana ndio ile faida yako sasa umeshaichukua, then umeirudisha hapo. Ni kurudisha unarudisha na hivyo sasa unakuja una swap. Ukija na kuswap ina maana ni kuconvert tu, kuitoa shitcoin kuirudisha huko au kuitoa kuipeleka huko. Kwa hivyo sasa ndio yani ndio tuna trade shitcoin hivyo. Mambo sio mengi, ni hizo option tu. Then hapo baada ya kisa unaona screen yangu ilipotea. Simepotea kipindi naelekeza.
Naona leo mtandao sio mzuri pia.
Yes, nasema screen imepotea kipindi naelekeza nini?
Ulikuwa unaelekeza namna ya kuuza.
Okay, so ngoja niendelee. Mtandao unasumbua. So ni kama hivyo, baada ya kununua ndio kama tulivyoangalia ya kuuza unaipandisha juu, then unakuja utaweka maximum hapo uuze zote, unakuja hapa uta swap, utakuwa umeshauza token yako. Kwa hiyo ndio tuna trade, yani simple like hivyo. Una kununua utapandisha, itakuwa juu BNB, kuuza yenyewe itakuwa shitcoin yako itakuwa juu. Kuna setting moja hapo ambayo unatakiwa kuifanya ili isikusumbue. Kuna hii inaitwa slippage tolerance. So hii ni aina ya setting. Usiniulize hiyo ni nini, inafanya kazi gani, si kwa nini set. Hii ukiset utakuwa unafanya manunuzi na unapofanya kununua na unapouza. Ikiwa raw mara kwanza kufungua wallet yako iko 0.1. Utakuta 0.1. Sasa utakiwa uipandishe iwe 30 ili isikuletee changamoto kwenye kuuza na kununua. So ni aina ya setting ambayo inatusaidia tusipate changamoto au errors katika kuuza na kununua kutokana na mtandao au na ikiwa inashuka. Sasa kuja hapa unapoona kwenye kama setting utapobonyeza. Ukipobonyeza utakuja sehemu imeandikwa slippage, hii slippage tolerance. So utakuja hiki kibox cha mwisho kitakuwa kinakupa option ya ukibonyeza katikati hivyo unaweza kuandika namba. Kwa hiyo utaandika hapo namba 30. Then utaandika hapo 30, utakuta cancel tu hapa hivi juu hapa. Itakuwa setting yako tayari kuja kusoma hapa itakuwa 30. So hii ni setting ambayo usisahau kuifanya ili usije ukapata changamoto kwenye kuuza na kununua. Kusaidia ili usiwe unapata changamoto kwenye kuuza na kununua. Ukitaka kwa experience hicho kitu usiseti hii slippage afu jaribu kununua, utaona itakuwa inakataa. Kwa lazima ufanye setting ili kuepuka hizo errors. So na hapo tumemaliza kwenye jinsi ya kununua na kuuza kupitia. Kuna hizo site nyingi, lakini kutokana na muda nitaelekeza hiyo site moja. Kwa hiyo tunahama sasa hapo, tumetoka kwenye upande wa wallet tunakuja kwenye Phantom, ambapo sasa tunahamia kwenye upande wa Solana. Najitahidi kuenda na muda kidogo. So Solana ni kama kule, yani mambo ni yale yale. Wallet unaona wallet ilivyokaa, kutuma si kupokea, balance zitasoma. Then sasa huku kwenye kununua pia vile vile kununua hicho za Solana tunakuja hapa hivi. Tukija kwenye hichi kidunia kuna site zinazotumika kwa ajili ya kununua na kuuza. Kule tulikuwa tunatumia PancakeSwap, huku kuna site yao ambayo inaitwa Jupiter. Ya Jupiter inatumika kwa ajili ya kununua na kuuza. Kwa hiyo vile vile utaiconnect na wallet. Utakuja hapo utaklik kwa Phantom wallet yako, then utaconnect. Baada ya kuconnect na wallet itakusomea balance zako. Umeona kwa mfano hapa inanisomea nina dola, ngoja nipandishe Solana juu. Solana inabidi iwe juu. Kwa mfano inanisomea nina Solana 3.9 ambazo zina thamani kitu kama ya dola 555. Sasa nikitaka niuze hii Nikitaka sasa mimi ndio nikanunue, sorry, nikitaka nikanunue sasa hapa shitcoin, na maana cha kwanza kwanza hapa nitajaza amount. Nataka nikanunue shitcoin yangu kwa dola 0 0 moja ni sawa sawa na dola 1. Kwa hiyo hesabu inabidi ujue kupiga 0.01 sawa na dola 1. Kwa hiyo 0 dola 1 nikienda kununua, ngoja nitafute hapa shitcoin yoyote sasa ya Solana. Labda tuchukue kwa mfano hii ni shitcoin ya Solana. Haya, naonyesha kwamba katika hizi dola 1 yangu nitapewa hizi shitcoin 83. Hii shitcoin inaitwa Manek, ni shitcoin ambayo iko upande wa Solana. Kwa hiyo nikija hapa nikaswap, umeona sasa sina balance, maana hapa hata neno swap limekuja. Ningekuwa sina singekuja. Kwa hiyo nikiswap ina maana nilikuwa nimenunua, kwa nimenunua hii hapa hii token, hii shitcoin. Baada ya kuwa nimepata faida nikisema niuze, ina maana ndio nitaipandisha hii. Yaani mambo ni yale yale kama tulivyokuwa naelekeza kule kwamba utakuja sasa hii shitcoin inapanda juu, utaklik hapa katikati itapanda juu, then hii Solana itakuwa iko chini, then utakuja utaklik hapa swap, utakuwa umeuza. Simple, mambo sio mengi. Hivyo ndio jinsi unauza, na baada tu ya kuuza ukirudi huku utakuta hela zako zimeshasoma kwenye nini? Kwenye Solana yako. Na ukinunua utakuta kwenye Solana zako zimepungua, zimehamia kwenye ile shitcoin, utakuta ni coin mpya ambayo inasoma hapa chini. Token mpya ambayo inasoma hapa chini itakuwa ina zile dola zako, kama ni 10, kama ni 20, zikiwa zinapanda unakuwa unaona kama sasa hivi zimefika 10 na ngapi, sasa hivi zimefika 30 na ngapi, sasa hivi zimefika ngapi, unakuwa unaziona jinsi zinavyopanda na jinsi zinavyokuwa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo una jinsi ambavyo unanunua kwenye upande wa Solana. Mambo ni yale yale tu, utakuja hapa chini unajua site ya Jupiter utaweza kununua. Tukija kwenye upande wa Ethereum sasa, tukimbizane na muda. Unaona kwenye upande wa Ethereum vile vile, kwenye upande wa Ethereum unakuja kwenye hichi hapa kidogo kwa ajili ya kununulia na kuuzia. Maana hapa tayari unakuwa ushaweka Ethereum zako kwenye wallet. Then utakuja hapa site ambayo inatumika kwa ajili ya kununua kuuzia shitcoin za Ethereum ni site moja ambayo inaitwa, ngoja ifunguke, inaitwa Uniswap. Ngoja ifunguke hapa. Ndio iko slow kwa sababu ya mtandao. Anyway, the point ni kwamba site ambavyo itakavyokuja hapa mambo ni yale yale, inabidi utaiconnect na wallet yako, zinafika kuiconnect na wallet yako, zitasoma pale simu zako, utaweza kwenda kununua na kuuza mtandao. Kama imefunguka. Najaribu tu kuonyesha kabisa uone ili usije kufungua site ambayo sio yenyewe, kwa sababu huku ukikosea tu connect site ambayo ndio uta connect na site ya scammers, zile wameingia kwenye wallet yako wamekuibia pesa. Kwa maana mimi naelekeza zile site ambazo ni special, inaitwa Uniswap. Na Uniswap yenyewe ni hii hapa. Kwa hiyo ukifungua hapa, zani ingia kwenye trade, unaona muonekano wake unavyokuwa. Kwa hiyo muonekano wake ni kama huu. Umeona mambo ni yale yale kwamba juu inakuwa Ethereum, chini utaselect shitcoin yako tayari ukiwa nayo unaweka hapo, zile unakuja hapa chini unanunua. Baada ya kuwa umesha select utanunua. Baada ya kushapata faida unakuja unaipandisha juu unauza. Lazima uconnect na wallet kama ni yale yale, wala hakuna nani kinachobadilika tu ni wallet tofauti, kinachobadilika tu ni aina ya muonekano wa site na vitu kama hivyo. So hivyo ndivyo jinsi ambavyo tunanunua shitcoin zetu. Sasa kwenye upande wa Solana kidogo kumeendelea zaidi, kunazo bot ambazo zinatumika kwa ajili ya kununua na kuuza hizi Solana. Nadhani darasa la kesho tukipata muda tutaweza kuzungumzia hiyo. Tutaweza kuzungumzia hizo bot na nini kama muda utatosha. Lakini leo nadhani kila mtu ameshapata concept ya kuona kwamba jinsi gani hizi shitcoin zinanunuliwa na jinsi gani baada ya kuwa umepata faida mtu anaweza akauza. Sasa kesho tutaenda kuangalia jinsi gani unaweza kupata hizi address. Kunazo site tofauti tofauti, mfano hii ni site ambayo inatumika kwa ajili ya kupata address mbalimbali, lakini kunazo groups, kunazo website, kunazo nini zinazotumika kwa ajili ya kupata hizo address za shitcoin. Lakini kitu kingine pia lazima uwe na knowledge, kwa sababu shitcoin unaona kama hivi ni nyingi. Sasa wewe unajuaje kwamba hii ni salama, hii sio salama? So kila shitcoin ambayo utainunua itapanda au itakupa faida. Kuna zingine pia ni shitcoin lakini ni scammers. Kwa hiyo lazima ujue, yani shitcoin za kitapeli ipi na ipi sio salama. Kwa hiyo nadhani kesho tutaangalia jinsi ya kupata hizi address ni tofauti tofauti. Kwa mfano kama hii leo nimewadokezea kidogo, umeona Ukishakuwa na address ndio unaweza kwenda kununua. So leo nitaishia hapo, tarudi kwenu nisikilize maswali tuweze kufunga, maana tumebakisha dakika chache sana. Kwa karibuni kwa mtu mwenye swali kwa darasa la leo. Kwa sababu tunazungumzia kununua na kuuza. Karibuni sana. Nyosha tu mkono kama mic ipo off ili nikuruhusu uulize.
Hello. Hello. Mimi niko
Yes, karibu.
asante. Kwanza kabisa tunashukuru kwa darasa la leo, imeeleweka, lakini niko na maswali kadhaa hapa kama si matatu manne.
Okay.
Haya. Swali la kwanza ilikuwa ni kuhusiana na kuzitambua hizo shitcoins. Ulisema kwamba kujua shitcoin nzuri ambayo inaweza ikakufanya upate profits ni ile ambayo inakuwa ndo mpya, ndo kwanza inaingia yani. So ni mbinu gani ambayo utaenda kuitumia kujua kwamba hii hapa ni nzuri na ndo kwanza inaingia, ni ndo mpya, au nitakwenda tu ku Google? Kwa sababu hapa mwishoni pia umesema kwamba kuna nyingine zinaweza zikawa ni scammers, kwamba ipo kweli ni shitcoin lakini haina profits zozote. So nilikuwa nataka kujua ni namna gani mtu anaweza akaifahamu kama ni hii ni sahihi, ni nzuri, ni vigezo gani ambavyo inakuwa navyo kuhakikisha kwamba hii hapa ni nzuri. Niendelee na maswali mengine au unajibu moja moja?
Orodhesha tu umalize.
Okay, sawa. Swali jingine ni kwamba kwenye kufahamu, ukishajua kwamba hii ndo mpya, nimeona pale ulikuwa unatumia chart, unafungua charts, unaangalia movement yake. Kwa hiyo inahitajika pia kuingia kwenye chart ku analyze movement ya coin fulani, nijue ili nijue movement yake itakuwa vipi na nijue wapi yani sijajua hapo. Hicho kitu cha pili. Third thing ni kwamba swala la tatu ni mtu anatengeneza faida pale tu ambako movement inakwenda juu, like when coin iko kwenye demand. Maana tunaposema iko kwenye demand ni vile watu ambao wananunua sana, sio inapokuwa kule chini, ndio wakati ule tu ambao mtu anaweza aka make profit, au hata ikiwa kule juu ndo inakuwa ni wakati sahihi yeye kusell. Yani tunatengeneza faida in two ways, yani movement zake zote mbili zinaleta faida kama inakuwa kwenye forex au kuiko tofauti. Hayo ndo maswali yangu. And swali jingine, swali la mwisho,
Okay, sawa. Yes.
wakati ule ulivyokuwa ukinunua, I think ilikuwa ni kwenye Solana kama sijakosea, ulisema ukiweka 0.01 maanake ni $1. Ile $1 ina count kwenye faida kwamba katika kila movement itakuletea faida ya $1 ukiweka 0.01. So kwa mfano kama nikiweka 0.05 au nikiweka 0.1, and that ile namba ambayo nitakuwa nimeiweka pale ina change, ina effect gani kwenye profit au kwenye hivyo, yani kwenye profits ambazo nitazipata pale nitakapokuwa nina buy. Hayo ndio maswali yangu, I hope yameeleweka.
Okay, sawa. Nakuelewa. Naanza kujibu hilo la mwisho.
Sawa.
Ngoja kitu kimoja ambacho hujakielewa. Ukizungumzia Solana, Solana moja, tunaposema Solana moja kama Solana moja, thamani yake ni sawasawa na dola 140. Ili uweze kuimiliki Solana moja inabidi wewe umenunua kwa dola 140. Ndio maana ukiangalia kwa mfano mimi hapa hivi kwenye wallet yangu ya Phantom nimiliki Solana 3.9. Umeona 3.9, lakini balance inasoma dola 541. Ina maana 3.9 ina maana kuja kuziga kwa hiyo nini, maana yaani nacho kuweka thamani ya hiyo Solana moja. Kwa hiyo huwezi kwenda kununua pale shitcoin ukafika ukaandika moja na uko kwenye wallet yako umeweka dola 10.
Dola 10 yako ni sawasawa katika Solana, ni dola 10 yako ni sawasawa na 0.07. Kwa hiyo ulivyoona nimeandika vile, nimeandika ili kwa mfano labda nina mtaji labda mimi kwenye wallet yangu nimeweka dola 2. Kwa hiyo siwezi kwenda pale nikaandika eti naenda kununua kwa dola yani Solana mbili, yaani kwenye ile site ukiandika mbili una maana umemaanisha, yaani ukienda ukaandika mbili pale, andika mbili pap, ina maana kwa maanisha umeenda kununua shitcoin kwa dola 281. Je, hiyo dola 281 unayo kwenye wallet yako? Hapo hapo umeelewa. Narudi swali lingine ambalo umeuliza kuhusiana na kutengeneza faida kupanda katika kupanda na kushuka. Kwenye issue yaani kwenye trading ya crypto. Kwanza nataka kuelewa kwamba hizi trading ni tofauti na sio tofauti kabisa, yani hayafanani hata kidogo. Ndio maana huku utakutana na mambo ya kuchora, sijui chart, sijui itapanda, sijui michoro, sijui nijue hii sasa hivi soko linaenda kupanda, sijui hivyo vitu huko havipo. Unataka kujua hicho kitu. Soko hili linaendeshwa na watu. Zima watu watakaponunua itapanda, watu watakaponunua watakapouza itashuka. Hakuna muda maalum. Na kwa hiyo mtu anapotengeneza faida anatengeneza kitu kikiwa kinapanda thamani, wala sio kitu kikiwa kinashuka. Ndio maana mifano yangu mingi ambayo naitoa mwanzo naitolea kwa mtu ambaye labda ni mfanyabiashara yangu, natumia mfano labda ya mahindi, sio mtu amenunua mahindi akaweka ndani. Unaweza ukaenda sokoni ukanunua kilo moja labda kwa mfano ya mchele, wewe ukanunua kilo 20, kwa sababu mimi kilo 20 nataka nikazitunze ndani, itakapofika muda fulani mchele unaweza ukawa ni adimu sana, kwa hiyo nitauuza kwa faida. Unaweza ukasema hiyo mchele ulioweka ndani unaweza ukaja thamani yake ikashuka, afu ukauza ukatengeneza faida. Kwa sababu gani? Umenunua kitu, yaani unamiliki kitu, unategemea kile kitu thamani yake ipande ndio utengeneze faida. Sasa uwezi ukasema tutaenda sokoni ukauze kipindi thamani yake inashuka upate faida. Kwa hiyo trading hizi ni like ni biashara tu, lakini tunakuja tuka introduce katika njia ya mtandao kwa kununua hizi sarafu ambazo tunazithaminisha ni kama bidhaa fulani ya kitu fulani ambacho thamani yake ikipanda, ina maana mimi nakuwa nimetengeneza faida, ninauza naondoka zangu. Ina maana sio kwamba eti thamani ikiwa inashuka pia naweza nikatengeneza faida, sio utatengenezaje faida na kwa thamani iko inaporomoka. Kwa hiyo faida peke yake utaitengeneza coin ikiwa inafanyaje? Ikiwa inapanda peke yake ndio unatengeneza faida. Maswali mengine ambayo umeyauliza hayo ni ya darasa la kesho kuhusiana na jinsi ya kuangalia sijui token nzuri, jinsi ya kupata hizo address, nimesema kabisa hapo mwishoni kwamba hiyo tutazungumzia kwa darasa la kesho. Karibu mtu mwingine mwenye swali. Kama kuna maswali na sisi tunaweza tukafunga, maana naona hakuna mtu mwenye swali. Okay, asante kwa watu wote, siku mwema, na nadhani nitatuma rekodi ya darasa kwenye group. Nadhani kama saa 5:30 hivi nadhani itakuwa iko tayari. Natuma rekodi ya darasa kwenye group kwa ambao walichelewa kujoin ili waweze wakafanya, waweze wakasikiliza. Kesho nadhani tutaenda kuzungumzia hapo jinsi gani utaweza kupata hizo address, hizo shitcoin zenyewe tunamaanisha so sehemu mbalimbali za kupata, lakini tutaenda kuangalia jinsi ya kuzijua ipi ni nzuri, ipi sio nzuri. Labda sasa kesho tutaenda kuzungumzia pia kipengele cha kwamba kwenye unajua ndani ya crypto kunazo fursa, ndani ya shitcoin kunazo fursa nyingi. Kuna fursa ambazo unaweza kutengeneza pesa bila kuwa na mtaji wote. So hizo ni fursa ambazo ziko ndani. Shitcoin ni pana sana na ina vitu ndani yake vingi vizuri tu. Kwa hiyo kesho pia nadhani tutapata muda wa kuzungumzia hicho kitu kwamba hao unaweza kutengeneza pesa kwenye shitcoin bila kuwa na mtaji. Vitu vyote vipo ndani ya nini? Lakini kunazo fursa ambazo ukiwa na muda wako tu mzuri kwa unazifuatilia ukaingiza ukawin tu pesa nyingi. Kwa hiyo nimeshafundisha watu wengi na wameweza kuwin. So darasa la kesho pia tutaweza kuzungumzia hicho kitu. Nawatakia watu wote siku mwema.